Ilipanda wa kwanza ikamaliza, inapoanza mlima wa pili iligoma kupanda. Sikujua mimi sio mzoefu wa magari, ila niliona mpaka dereva tu mwenyewe anatetemeka. Tingo aliyekuwa upande wa pili aliruka. Alivyoruka dereva naye nikaona naye anaruka. Nami nikataka kuruka, wakanizuia wakasema usiruke maana utaumia, wewe ni mwanamke. Nilipofika hapa tukuta pamefungwa. Baada ya kufungwa yule bodaboda sio yuko akampigia sio ni nesi sio ni nani, alimtumia message maana alisema ana salio. Mimi wakati huo kichwa changu bado hakiko vizuri kwa kweli. Maana nilikuwa nahisi ni Mungu tu ameniponya. Sio huduma ile baba. Baada ya kumpigia nesi, alipokuja mimi sikujua kama ni nesi, ila alianzia kule, alikuja anajiongelesha kwamba muda wa kazi unaeleweka na muda ambao sio wa kazi sio muda wa kazi. Muda wa emergency ni za emergency za wajawazito tu, watu wengine waende mkwajuni. Ajisemesha mengi mengi tu. Sasa mimi nikajikuta nimepanic. Maana mtu hata kama muda wa kazi umeisha, umeitwa kwa emergency, lazima uangalie emergency gani imekuleta. Aliposogea hapa, mimi nikamwambia yule bodaboda naomba twende. Bodaboda akasema hapana, natakiwa uhudumiwe. Nikasema hapana, mtu hawezi kukuhudumia ametoka kule analalamika. Toka mpaka anafika hapa bado anajinungunisha tu. Huyo mtu hawezi kukuhudumia, anakuhudumiaje sasa wakati analalamika? Na kama anataka kukuhudumia, anatakiwa mtu awe na amani ili akuhudumie vizuri. Alipandisha sauti, alifoka tu akasema mimi sijakataa kukuhudumia, ila natoa tu, nawaambia kwa sababu huu ni muda sio wa kazi. Nimetoka nimeacha kazi zangu, mnajua nilikuwa na kazi gani nafanya. Mimi nikajikuta kujibishana naye. Nikamwambia yule bodaboda naomba tuende. Aliendelea kuongea, sijui kama utanilani, sijui nini, hata kama utanisema vibaya, sijui. Mimi sikusikiliza mengi, nikawa naondoka. Nikamwambia bodaboda tuondoke.
Gari imetoka Mbeya ikiwa imebeba mzigo. Ilivyofika mlima Mbala au mlima wa pili, alivyomaliza mlima tu gari kaanza kumisi, yani kazima ghafla na ikaanza kurudi kinyume nyume, kuweka mawe ikawa imeshindikana, ndio imeingia kwenye korongo. Kuna jeruhi yoyote, kuna aliyokufa, ila ni mama mmoja tu ndo ameumia, amembeba, amempeleka hospitalini.
Bahati mbaya gari ilikuwa inapandisha, hivyo ilivyofika katikati ya mlima ikafeli breki, ikarudi nyuma, ndio hivyo ajali ndio tumeiona hii.
Scania imetupita pale kijijini stendi ikiwa imebeba mzigo, ila ilikuwa haina abiria. Ilivyopanda milima tumeiona tukiwa pale chini ikiwa inashuka taratibu. Mwishowe tukawa nasikia Scania imedondoka. Sikia hapa inaonekana ile gari ilizima katikati ya mlima.
Ndo nikafika pale nikasema, jamani, mbona muda wa kazi umeisha? Kama ni homa tu toka asubuhi mlikuwa wapi? Ndo nikawa nafungua mlango, baadaye huyu dada hakusema kama amepata nini ajali. Sasa mimi nikawa naongea kama kuongea tu, jamani, kama ni homa toka asubuhi ulikuwa wapi muda wa kazi? Ndo nafungua mlango, huyu dada amepaniki. Jamani, sijui nini na nini, si ungeniuliza kwa naumwa nini? Alafu mimi naongea kawaida, tumekaa boda amesimama pale na dada mmoja Leonia amemsindikiza amekaa pale chini.
Mmoja kati ya abiria aliyepata ajali alienda kwenye zahanati yetu pale Mbala, hakupata huduma, ingawa baadaye alikuja kupata huduma. Kwanza nilipata taarifa hizo saa 8 usiku, na usiku huo huo niliwasiliana na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Songwe kwa maelekezo kuhakikisha analifuatilia jambo hilo, na kama itabainika kuna ukweli kwamba mwananchi yule alikataliwa kupata huduma ya kwanza, basi hatua zichukuliwe, lakini ajiridhishe kama kuna ukweli na achukue hatua. Tayari mkurugenzi ameshalichukua hilo na anaendelea na taratibu za kiutumishi kubaini kuhusu ukweli wa hilo. Na nitoe rai kwa watumishi wote wilaya ya Songwe, Mheshimiwa Rais anapoendelea kujenga vituo vya afya, anapoendelea kujenga zahanati, anapotuletea fedha kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Songwe, lengo ni kuhakikisha wananchi wa wilaya ya Songwe na maeneo mengine wanapata huduma bora za afya na maeneo mengine.